Habari za mapumziko ya wiki, mpenzi mtazamaji, na ni matumaini yangu kuwa umzima. Karibu katika utabiri wa hali ya hewa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu, kama unavyoletwa na mimi mchambuzi wako Amina Saleh. Upepo wa bahari unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa na hali ya bahari ni mawimbi madogo madogo. Katika ziwa Victoria, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa na hali ya ziwa ni mawimbi madogo madogo. Na katika ziwa Tanganyika na ziwa Nyasa, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa na hali ya ziwa ni mawimbi makubwa kiasi. Na mifumo ya anga inaonyesha hali ya uwepo wa mvua katika maeneo ya ziwa Victoria kuelekea magharibi mwa nchi yetu na maeneo ya ukanda wa pwani. Na kwa usiku huu, mpenzi mtazamaji, ni matarajio yetu kuwa maeneo ya kusini mwa nchi yetu, maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, Kigoma na Katavi kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Maeneo ya pwani ya kaskazini na Morogoro kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache. Na hali hii inatarajiwa kujitokeza katika mkoa wa Ruvuma. Na maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na mvua nyepesi katika maeneo machache. Wakati maeneo mengine ya nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa makavu yenye mawingu kiasi. Na kwa siku ya kesho ni matarajio yetu kuwa maeneo ya pwani ya kusini yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo na vipindi vifupi vya jua kwa baadhi ya maeneo. Wakati maeneo ya pwani ya kaskazini, maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, magharibi mwa nchi yetu na Rukwa kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo na vipindi vya jua katika maeneo machache. Na hali hii inatarajiwa kujitokeza katika mkoa wa Ruvuma. Maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi na maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na vipindi vya jua katika maeneo machache. Na maeneo ya kati mwa nchi yetu yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Kwa kumalizia utabiri wetu wa hali ya hewa, tuangalie utabiri wa siku 4 zijazo. Kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa, tunasema asante kwa kuwa nasi na tunawatakieni usiku mwema.